Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea nchini Ivory Coast, na tukiangalia AFCON ya Ivory Coast mwaka huu imehusisha takriban mataifa 24. Tunazungumzia hapo kuna wenyeji Ivory Coast, Tanzania, Nigeria, Burkina Faso, Afrika Kusini. Tunazungumzia hapo Ghana, tunazungumzia Morocco, Tunisia, Algeria na mataifa mengineyo, Zambia, Congo. Sasa vitu ambavyo vinavutia sana, hata mchambuzi kutoka nchini Ghana Miki na yeye ameweza kuposti ni aina ya mashabiki wa kike kwa namna wanavyojitokeza kwenye mashindano haya nchini Ivory Coast. Na nchi ambazo zinaonekana, kuna baadhi ya mataifa yanaonekana yana mashabiki warembo zaidi ambao wanavutia sana. Hata ukiwa kwenye vibanda umiza, mkiwa mnaangalia, kuna baadhi ya mashabiki ambao wakiletwa kwenye kamera unaangalia kuna maoni tofauti tofauti ya mashabiki ambao wapo kwenye vibanda umiza wanatoa kuvutiwa, unaona zile hisia. Hata baadhi ya watangazaji tunaona kuna mbwembwe ambazo wanaziongeza baada ya kuona wakina dada warembo wakipita kwenye kioo cha TV ambazo tunatazama michezo hii ya AFCON ambayo inaendelea. Miongoni mwa nchi ambazo zinaonekana kuwa na wanadada warembo sana ni pamoja na nchi ya Morocco, ni miongoni mwa nchi ambayo inatajwa kuwa imepeleka wanadada warembo zaidi nchini Ivory Coast. Nchi nyingine pia ni Ivory Coast kwa sababu ni wenyeji, pia kuna wanadada ambao wanaonekana kwenye kioo wanavutia, na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakishindwa kuzuia hisia zao na kuweza kusifia vitu ambavyo vinaonekana nchini Ivory Coast. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV, endelea kutufuatilia. Sisi tutaendelea kukuletea vimbwanga na matukio makubwa ambayo yanavutia zaidi nchini Ivory Coast. Sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha.